Tunazidi kushukuru sana for the feedback we are getting from you concerning the Word of God. Sisi tuko hapa kwa kutumika, and if the Lord is talking to us, we keep on appreciating and praising Him. For those of you wageni mlikuja na wale mliletwa, we keep on promising that either tomorrow or Thursday thereabout, before we finish, we will be able to give you a book to each of you. So we appreciate so much. Now, if you can reflect on yesterday's talking, you can remember we were talking about love. Na tuliona kwamba Mungu akaumba dunia. Baada ya kuiumba akaumba binadamu, mume na mke, na akawabariki. In other words, if you check well chapter 2 of Genesis, utaona kwamba Mungu, God performed the first wedding and he really blessed the children of men. And when he blessed them, and the Bible as we read, it says, and everything was perfect. Lakini chapter 3, we see the devil coming and tempting humanity. Na tangu siku hiyo tumekuwa tu tukisurura na kusumbuka. In the tomorrow, we will be, either tomorrow or on Thursday, we'll be looking at the enemies of our family. And we realize that we are the enemies of our families, not anybody. And that is why I kept on repeatedly saying that marriage needs a total commitment, a deliberate move, an intentional decision that I am this to stay. Most of the people enter there trying, najaribu ikikataa niende. And that is how most people end up. You find you have even children from different fathers, or you have children from mothers because you were trying. And there is no perfect marriage. There is no perfect marriage, I can tell you, until we get heaven. The only perfect marriage is one that keeps on leaning onto Christ. Why? These people, they have been born from different backgrounds. Wamezaliwa, wamelelewa, a different environment. The standard of the family is not the same. The way they eat, the personalities are not the same. The way we look at things. I wish I had the time to talk about personalities. In psychology, we have four personalities. We have the sanguine. The sanguine is this person who talks a lot, loves a lot. Wale huyu this kind, sanguine ni yule anakutusi reverend, baada anakutusi ukipita hapo tena atakuhug kabisa, anakuambia mimi sikumaanisha hiyo, ile ilikuwa mchezo yetu, but that time was the most shouting here, umemkosea. Na saa hizo umemalizana na yeye, ukienda hapa anakasirika. But the melancholy ametusiwa, anachora maps and plans. Kwa nini amenitusi? Kwa nini ananitendea hivi? The melancholy personality, they are hard to forgive. The melancholy personality, once they love, they love. Yaani ukienda tu upate msichana ama mwanaume ambaye ni melancholy, wanapenda na wanapenda. They talk very few words. Most of these people are accountants, most of them, not all. Most of them, they are doctors. They talk very little, but they are good in listening.
A sanguine, they work well, they are nurses. Na kudunga akicheka. They are very good teachers because they act. Hata kwa watoto, unaona they talk with signs. Those are sanguines. But I don't want to talk about personality. For example, in the Bible, Peter was a sanguine, could talk carelessly. Anauliza maswali haraka haraka. If you are a teacher, this sanguine will ask you all the time, ni yeye ndiye anauliza. Kifika mtihani hata utapata ndiye anaanguka. Nadhania huyu mtoto anaelewa kabisa. Sanguines are like that. Wanaonekana very welcoming. Ukiwa na wao kanisani utadhania they are the best. But again, they are the most careless in throwing words. Utadharau melancholy yako very quiet, very disciplined. Utadhania ni mbaya, hapendi watu. Utapenda huyu hapendi, not very talkative. These people are very organized. In their dressing, they like dark colors. Utaona huyo mtu anapenda blue, black. Hata vile ana dress, address ile unafurahia kwanza. Mama, sisemi wewe ni sanguine, but sanguine they like red, shouting colors, yellow, those green, ile na shout. But by that I'm not, that is how their choice is. We also have phlegmatics. Phlegmatics are very diplomatic. These are people when you deal with, ataweza kubali kwa sababu ya amani, asiingiane kwa issues. Yaani anakuambia tu hiyo imeisha. Amekosewa kabisa, lakini anasema wacha hiyo isha. They are very diplomatic. They like suffering even if it means they will not show you their anger. They are at peace all the time. And these people mostly, they are engineers. Of course, they also can be very good doctors. They think a lot, but they don't express themselves. Utawauliza hata swali anakataa kukuelezea. But they are good in writing. They become so very good judges. Hata unaona tu awako very quiet, anakaa huko, kazi yake ni kuandika. They don't love a lot. We also have people we call cholerics. Cholerics, they are a go-getter. They can even step on your shoulders to get what they want. They don't like process. These people ni wale ukiwapatia plani ya nyumba hii hawatataka. Wanashangaa kwa nini tufuate plan, tungekuwa tumemaliza hii nyumba huku juu. But the melancholy will want to follow the procedure. Utasikia wanaongea kuhusu policy. Those are the difference. They have weaknesses and strengths. For example, Moses was a melancholy. Abraham was a phlegmatic. That is why unaona anakutana saa zile anaenda Abimelech na bibi yake, kikutana na mfalme huko anasema huyu ni dada yangu. Of course alikuwa ni dada yake kutoka ukoo, lakini the truth alikuwa first his wife. Sasa aliona amani ikwe, kama unachukua bibi wewe chukua, bora amani ikwe. You see people like Paul. What can separate me from the love of God? Is it a sword? Is it death? Kama unakuja kisu kwa kisu. Those are Paul. And we have them in the society. In the many, many, many more. Well, so to say. So I was saying, when you get married, unapooa, you marry these personalities. Utakuwa melancholy, very unforgiving. They forgive uneasily. Then unaoa sanguine. Sanguine ako loud, anacheka, anakaribisha watu. Melancholy anakuangalia tu, quiet. And you shangaa mpaka unashangaa. So how do these people love, mean stay together? It is under the principle of love. And I said very clearly kwamba God is God of love. And if you don't know God, I am sorry I said 1 John chapter 1 verse 8. It is 1 John chapter 4 verse 8 in the morning, so don't confuse it. It was by mistake.
So when you have God, unapokuwa na Mungu katika maisha yako, then God is love. He will give you a forgiving, a melancholy, a forgiving heart. He will control you how to speak, a sanguine. He will give you patience. For example, the choleric. The choleric, when he tells you, "You know, I will slap you," already amekuangukia. Na hapo unaenda unasema bwana yangu ni mkali, sio kupenda kwake, ni personality. The only one who can humble a choleric is God, the way he did to Paul. And therefore, as a family man, bring Christ in your home. When you are a Christian, nobody will discover what type of a personality you are. There's nobody. You will be like anadhania ni sanguine, anaenda kufika sanguine, anaona ananyamaza kidogo kama amini, ako very diplomatic kama phlegmatic. Akifika kwa phlegmatic anakuona uko mkari, unapanga vitu kama choleric. A choleric has a reason. Akivaa hii anajua kwa nini amevaa hii na hii, lakini a sanguine does not care what kitu anavaa. Atavaa a shouting red, anaweka on top a shouting green, na anatembea tu na ako very comfortable. I am not talking about colors, muanze kuambia wale wako hapa eti ni wewe. No, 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 no. That's not what I mean. That's not what I mean. But again, you are that what I mean. You are that what I mean. So that is. So how do this? I said the foundation is love. And I said the school of love is home. Home is where people love. I'm trying to connect. If you hear me well, I'm connecting step by step. In summary, hata ukiuliza utasema Mungu aliumba bwana na mke. Mungu yeye ndio upendo, na upendo unafunzwa ama mtu anajifunza nyumbani, hivyo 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 tu. Simple, simple things. I'm trying to bring it narrow so that for the sake of remembrance. And therefore, the foundation where the school of love is at home. By the way, we are a reflection of our children. We are a reflection of our children. The words you use, they use those words. If the environment at home is not friendly, they will learn the things in school. Takuja akitusi maneno mpaka unashangaa. Yeah, ama saa zingine home nasikia tu mama anatupa maneno makali, mtoto anaongea anayapeleka, you find a very poor peer. And if you listen well, somewhere I said, by the way, we don't rise in promotions because of our academia, our makaratasi ya masomo. We rise in positions because of our relationship and performance. That is why mtu kama Bob Collymore, yule alikufa, alikuwa MD wa Safaricom, successful man. I'm telling you, that guy never had one degree. He only did small, small courses like IT. You go here, you do another course on related to IT, hivyo hivyo hivyo, telecommunication. Akakuwa a telecommunication expert, but without a degree. But again, he worked so hard, very hard. And then he came out to be a magnet in telecommunication. The money was earning, nobody CEO in Kenya was earning the same, because he became a high-tech man. So what I mean, I'm talking to you, teach your children to work hard. To work hard, I mean not working hard to kill themselves, to be smart in their work and to have a good relationship. PR, PR, PR. And relationship, it's hard to develop it. I know melancholies are very poor in relationship making. That is why wao hata wajui kupenda. A sanguine can show you anakutaka. A sanguine girl can hug you for nothing mpaka unaona ni kama ananitaka. But a melancholy is cold there.
Lakini siku utamuuliza Reverend namna gani, ataangukia hapo na hatatoka. Anapenda na anapenda na huwezi mtoa. Ukimtoa asipojinyonga atakuwa mgonjwa mwenye hawezi toka hapo kwa huo upendo. That is why when they are divorced, death comes in, they are broken in totality. But a sanguine ataguzika leo 10 days, 1 year, tena upata anafikiria ama nioe, what do you think? Lakini sio kupenda kwake, is just because the sanguine, they forget easily. So kama huko hapa sanguine, usijiregret, that is you. You can't separate yourself. But what can make you a better person is God. And therefore, I said home is where these things are learned. Build your children on how to have a relationship. Allow them bring friends home. Siambie watoto wako msilete marafiki. That is when you will know the type of friends who are working with your children. Kama kuna wazazi unapenda, unaheshimu the way they do things, even kuwa marafiki wao so that watoto watembeleane ndio wakuwe marafiki. And I said this, wale watu wa ng'ambo huko, I've ever had an opportunity to go there. How do they make it? Because huko hakuna kiboko. Them unapata wazazi wako na marafiki na watoto wao, unapata the same friendship. You'll find even friends wanapeleka watoto kwa same school. And that way friendship yao iko iko. Sasa unapata kama watoto wangu ni Wakristo nurtured well, they are able to learn with others. Lakini sisi tuko kanisa hapa kama wa SDA, tuko hapa, watoto tutawapeleka huko, wako huko, kikuja nyumbani confused child, hujui penye unaanzia. I mean, I do not want to go that direction for today. We are in chaplains at the prison ministries today. Now, watu wa Mungu, so if home, I said, is the school of love, and we realize that if love does not work at home, kama upendo haufanyi nyumbani, it will not work anywhere. And that is why there are divorces. You handle issues of the family without love. Unapigana na mke wako na mume wako, hauonyeshi upendo. And I'm telling you, when you fight your wife or your husband, ni kwa sababu hauna upendo. That is the ingredient. That is the reason you are insufficient of love. That is why you find we have this problem. So love, I want you to have this concept very keen. This is a concept I want to develop in our mind. Love is a quality that is developed. Let it be a theory. Yaani upendo ni hali ya kujengwa, kuundwa katika familia. So if you want to succeed, you have to labor to build it up. Hakuna mtu hata mmoja alizaliwa na upendo. Nobody. There's nobody who knew how to love. Kama uko kwa kajua kanaingia, kuna nafasi hapa. So I encourage you, don't die. Uanze kulala na tena kuna maneno mazuri yako hapa. We are born with a need and a potential to love. Tumezaliwa na hitaji la kupenda. When I was with our brothers at the prison, there up there, wale wenye tumekuwa tukiongea na wao, by the way, 80% they are children between, because there was, kulikuwa na mdogo, there was a children between around 17 and up to around 45. Many of them. Hao wazee wengine walikuwa mmoja mmoja. And if you look at well why those children are there, it is because there was no love at home. Either the parent is an absent father, absent mother, or they are present but absent. I tell you, we are so busy. I wish this anybody could hear. Maybe we are here, Unafanya kazi kwa mfano, hauendi nyumbani sana, na mke huko nyumbani umemwekea kabiashara sokoni because you mna struggle ndio watoto wasome. Yesterday, you remember the other day, we said what the family, some of the stress factors of the family, it is surviving to, I mean, struggling to survive. Yani you work so hard. Wacha wasumbuke leo lakini tuishi vizuri. Balance for the sake of your children. I know of a case, mtoto alikuwa raped. Mzazi anakuja kujua mtoto wake alikuwa raped 3 days after rape. Because alikuja usiku, mtoto alikuwa ameoga, katoka shule, alikuwa raped on the way, akakuja akilia, nobody knew. Alafu kufika kwa mfanyikazi akamwambia wacha kulia, akampatia chakula, akakula. Baada ya kukula akamwambia enda uoge, yeye hajui chochote. Because when a child is crying, is not always he or she is angry. You need to start knowing what is the reason. Unasikia mbaya mahali, kuna mtu amekukosea baby. But as we interpret issues differently. So mfanyikazi akamwambia wewe kula, enda uoge, fanya nini? Mtoto sasa akaendelea without nobody inquiring. Akakula, baada ya kukula akalala. The following day mama akaamuka asubuhi, akaambia mfanyikazi, mtoto akiamuka mtayarishe aende shule. Yeye akaamuka akaenda kuchukua vitu from sokoni. For example, utoke hapa naenda kuchukua vitu Chwele ndio ukuje kuuza Bungoma. Akaenda huko kurudi akaingia sokoni. The following day ilikuwa soko ya Bungoma kwa mfano. I'm giving an example. Then akaamuka Reverend akaenda Bungoma. Na saa hizi amekuja, najua when the soko iko tomorrow, you know how mothers or watu wa soko wanajipanga for tomorrow because it's an opportunity time. Sasa ile wakati ameuza anarudi, ndio akakuja asubuhi, mtoto wake akaamuka anatembea, akitembea atembei vizuri. Akamuuliza, baby, what is the problem? Hebu kuja nikuone. Ndiye anaenda kuangalia mtoto wake, akapata alikuwa messed kitambo. Parents, listen to me. Nisikiza, and this I'm saying with a lot of tears. Be home, see your child. Ukikuja usiku kama mtoto amelala, enda angalia mtoto wako. In fact, muangalie, hata angalia ako vizuri. Don't see your child amelala ako sawa. Some of us tumeweka boys working for us. We don't know, even girls working for us. I know of a parent family which died, all the boys died, exception of a child who was abroad na baba yao, because they were all using msichana wa nyumba. Baba watoto wakienda anatumia, vijana wakikuja na mfanyikazi, huyu akipata, huyu akipata, msichana aongei, wote waliisha. Na ugonjwa, nani alikuwa the worst victim? Ni baba. Hivyo baba inamaanisha mama. So I do not want to talk about that family. I know they are my friends, they were, but unfortunately they slept. Wasichana of course walikuwa na msichana mmoja, lakini the boys three. One akaenda ng'ambo, two of them and the father died, na walipatiana hapo hapo kwa nyumba. Why? We come home late, struggling so hard, thinking kwamba maisha iko vizuri. So home, it is a place, as I repeat again, ili kama mnanisikia watu wa Mungu, penye tunakaa tujue kwamba kila mtu ako na need ya kupendwa, na yeye akipendwa ataishi kwa kupenda. Upendo unafunzwa kukua nayo. It's learned. Love is learned. Yani you love to love. Some of the people, you can marry a woman who was never loved or a man who was never loved.
Na kuja akupendi kwa sababu maisha yake yote hajui upendo. Maybe baba yake hakukuwa ama alikuwa irresponsible, mama yake hakukuwa ama alikuwa she was irresponsible, na unapata huyu mtu hajui kupenda, lakini ukimpenda akikubali, we learn how to love. How? By your kindness and consistently insisting, deliberately loving. That is why God created the home for people to learn love. So one of the principles of a home ni shule ya upendo. Katika the commandments of God 10, nne, four of them, they directly address matters home. Let me mention as I quote. Second commandment of the Bible. Can you read, my brother? The second commandment. What the Bible say? Exodus chapter 20. I think it's verse 3 or thereabout, or 2. I think it's 3. What does it say?
Verses 4, that is second commandment, inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote.
That is enough. That is enough. Mmesikia? Let me tell you, and this is a practical thing. One time I went to my friend's home. Anakuja nyumbani tukiwa shule, I mean tukifunga half term, anakuja nyumbani kwetu, anarudi shule. So na mimi akani-invite siku moja niende kwao. And I went. When I went there, nikapata wanaishi na uoga mwingi. Yaani wao wana believe there is somebody anawafanyia mambo mabaya. And kumbe huyu kijana alikuwa anashangaa kwa nini sisi kwetu tunakaa kwa mama yangu mpaka saa 3, saa 4 tunakula, tunatembea nje. Kwao kwetu hakuna gate, kwao kuna gate imefungwa, watu wakule mapema wajifungie because kuna watu watakuja nje. Hata kwa mtihani ukikuja, anaamini kwamba you have to have some powers ndio upite. Usijitengenezee. Children learn what to do. And therefore commandment number 2 inatufunza kwamba kama mzazi aamini, watoto wake hawatawahi amini katika jina la Yesu. But if you believe in the powers of Satan, mawazo yako hii inakuchukua kila wakati, kuna miungu, kuna miungu, kuna watu, kuna nini, kuna mashetani, watoto wako they will believe. If you keep kujishonea masanamu, watoto wako unawapaka mafuta ya nguruwe, kuwashonea manguo na uko kanisani, watoto watajua hiyo kitu ndio inawazuia, I mean, ndio inawasaidia ndio wakue. And then let me tell you, those things don't have a way. Remember when we had our young son, and one day akawa analia, anaenda hospitali, haponi, choto choto. Wamama wakakuja, hey, unajua msukue, weka shilingi kwa moto. Wapi shilingi inatoka wapi? How does it have a relationship? And I thank God for my wife. I feared a bit because I love my children so much. My wife took the children from those, I mean the kid from those mamas, na akaenda akaniambia, hani tuende. Kachukua kifunguo kwa gari, psh, tukawawacha. And we thank God, kumbe ni pneumonia ilikuwa imeingia lungs, mtoto angekufa around that period of corona. And now the child, very healthy boy, very inquisitive boy. Lakini wamama wengine eti shilingi ndio inakuokoa, na unaweka kwa moto inachemuka, inafanya nini? Tienda utafute mafuta ya nguruwe. Eti umesaiwapaka mafuta ya nguruwe. Nguruwe. Na tuko hapa tumekaa kwa kanisa. Children learn. Number 2, ili nikuwe mfupi because niliambiwa, I don't know whether I'm safe with time, So that I don't explain so much. Number two, commandment number 4. It talks about the Sabbath. What does it say, my brother?
Verse 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Yes.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako.
Enough. That is enough, my brother. Ingine watajisomea. Rest. That God rested, it includes your children. In other words, worshiping God, it includes your children. Wamama wengine unapatia watoto wako kazi nyumbani na wewe unaenda hata makambi ya kanisa. Unaenda semina, wewe ndio una train wao, unawaambia nyinyi mkifagia nyumba mkimaliza ndio mnifuate, na unaenda kufunza kwa wa wengine huko. We need to rest including our children. Commandment number 5 kwa haraka. Children are of age to have responsibility towards their parents. Honor your parents. That is commandment number 4. What does it say, my brother?
Number 5 verses 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
And this, my watu wa Mungu, kwamba ndio siku zako siweze kuwa nyingi. The more unadharau mzazi wako, unagombana na yeye, unajikasirika, hata unasema siwezi ongea. Kama wale mnanisikia hapa na Roho anaongea na wewe. Kama uongei na mzazi wako ulikasirika at some point, find a way you reconcile for your days to be many on earth. Don't hold a grudge against your parent, including hata kama aliuza ng'ombe yako, kuku yako na shamba yako. Commandment number 10. What does it say?
Verse 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake.
Asante sana. Asante. You read it for yourself. What it means, children should be taught to admire their own spouse, not anything of the neighbors. So all these commandments are included for the home to learn from. We need to learn from. And therefore, taking care of our family should be a priority over everything else, except over God Himself. God is the only one who can take over our children, not your employment, not including Reverend me as a pastor. Family number one. And let me tell you, Reverend, I'm addressing you because I don't see any man of God wale wanafanya the call as man. Let me tell you, my brother, God is different from your church. But mostly we serve the church so much than God. We serve the church so much than our family and children. Kwa kanisa tangu asubuhi unafagia, unakaa huku unasema leo ni siku ya kukanso, watu wa Mungu wanakuja kukuona. Mungu akusaidie ukae nyumbani kukanso watoto na bibi. Mungu akikuja kupata ukiwakanso, utaishi siku nyingi. Let me tell you, a sermon is preached in the church, but it is at home where the sermon is lived. And let me tell you, you stop going to the church, but you accept to live the Bible. That alone is powerful preaching than preaching the way I'm doing today. Yaani mnanisikia watu wa Mungu? Mama Tabi, mnanipata hiyo? I am saying this. Live the word of God.
Leave the preaching that I'm talking about more than staying in the church 24/7, 365 days. Ama nime confuse? Wangapi wanasema, "Pastor, tunasikia hiyo kitu unasema"? Let me see. Those who have a question, don't follow. Kama una utaweza uliza nikueleze on that so that you are not confused to shangaa. There is the church. It is where God has put us to be taught about God. But we leave God. Our lives that leave God is when we preach God and the people will follow the life of God. Bwana asifiwe sana. Yes. Lakini mmenisikia hiyo?
Yes.
Yes. People will follow the life of God. And when I talk the life of God, I mean, how do you live at your place of work? How do you live at home, at the marketplace? Kuna watu hapa, mtu anakwambia kama sio kanisa, sio kama mimi ni kiongozi ungeniona. Endelea kushikilia kuwa kiongozi ndio wakiona. But live, I forgive you. Mimi sina ubaya na wewe. Let us pray about this. Sisi ni watoto wa Mungu and the Lord will bless you. Bwana asifiwe sana. Yes. Now, what is the recipe for a happy family and the ingredients ya familia ya furaha? Ingredients ni viungo. Yes. Kiungo number one, yani kitunguu number nimepata hiyo? Yes. Spend quality time regularly with your family. Ndio niliwaambia I went out Thursday, Friday, Saturday, nikakuja Sunday. When I was told ninakuja Bungoma, I said let me spend 5 days, 7 days at home, coming and going. Of course, my wife is the one who picks the child, anampeleka shule asubuhi, anamrudisha, lakini huwa ninampata kabla alale, na mimi ninafanya devotion. Na asubuhi Reverend namuweka kwa hivi, namuombea. Then I put a hand upon my wife, namuombea akienda kibarua yake, Mungu amlinde. And then ninakuja hapa, I will be at peace. And God will count me as a responsible husband and father. Because the Bible says he will ask you, where are the people I gave you? Women who are mistreating your husbands, God will ask you, where are these people I gave you? Utaulizwa, where is your husband? Nasema hii alikuwa gaidi, wewe ulifanya nini kama alikuwa gaidi? Baba yangu alikuwa gaidi sana. Nakumbuka siku moja akibeba kitu akapiga mama kwa kifua, lakini kwa sababu ya pombe. But did you know this good man of prayer? Alikuwa analia mpaka anaomba, anatuombea, anaombea mzee. Anasema ile laana ya pombe ya baba yao ya mabangi kwa babu na baba itoke kwa watoto wangu kwa jina la Yesu. Na hiyo laana ilitoka, sasa nahubiri hapa. Na baba alitoka akawacha. Hata babu alikufa bila kukunywa bangi na pombe. Alikuwa anakunywa mpaka anaweka bangi, anachanganya na tubaka, anamwaga hapa na chifu fulani. Anashika hivi. Anasikia anafanya mm. But that man of God died akijiita yeye ni Noah wa time. Anatuambia yeye anatayarisha watu waingie to the Ark of the Covenant. Because of what? That time 100% they were Catholics, my family. I'm sorry. Catholic is not that it's bad. My mother was the only one an Adventist. 98% now they are Adventist because of that mama. Why? Unaolewa na magaidi, lakini unawabadilisha magaidi kupitia uvumilivu na maombi tu. Mama mavumilia. Ndio kizazi ya leo walisema hawavumiliangi.
But I've seen my wife ananivumilia tu. And she's the age of some of you here. In fact, she is the age brackets of some of you here because now she's her 30s. She's the age brackets of you here. And ananivumilia tu. Kung'orota anavumilia, kukula anavumilia, kukuja late anavumilia. Unakanyaga viatu, unasahau, unakimbia nje matope, unasahau kitu, unakimbia, unakimbia mpaka bedroom na viatu matope. Anasema na leo umeenda, enda tu basi, umekanyaga nitapanguza. Na anapanguza, anasema, "Ah, ni pole, pole, pole." Sema, "No, you go, you go, umechelewa, kimbia, kimbia." And that has kept us 12 years now. And I pray Mungu atupe ingine tuishi yuko mbele, alafu mengine inatendeka. Because of that love, sometimes I ask, if death knocks and asks me, "Who am I taking today?" I will tell Lord, "Take me, leave her to take care of the children." Because I've seen she can. Yaani wengine hapa, hata unampangia aende haraka ndio. Mungu awasamehe watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini tuko pamoja? Yes. And when I tell her like that, she tells me, "No, mimi nitaomba, mimi niende haraka, sitawezana na watoto wako." But again, we are asking God, sympathize with us, give us so that we bring up them, because nobody is ready to leave the other. Why? Because God has been there and you've created an environment, regular presence at home, and that has increased your love. Ni kama watu wameanza kuenda, wacha niende haraka kidogo. The greatest gift you can give your family is yourself, not money, not your job. Ni wewe tu. Wewe tu ndio the gift utapatia familia yako. Yaani the family I mean, kama ni mke, gift mzuri utapatia familia yako, patia bwana yako wewe, patia watoto wako wewe. Kama ni baba, the same way. Really time, quality and sufficient time, not just ile ya kuongea. Fulfill your promises. Some of you, you make so many big promises. Naambia bibi, "Oh, hii loan nimechukua, pole, hii nilichukua tujisafisie kwa sababu tulikuwa tumesumbuka, kazi ikakuja, tutoe vumbi kidogo." And then saa zile mmetoa vumbi, unachukua loan na bibi hajui, na unatumia hiyo pesa na hajui, anakuja kustuka ulikuwa na loan ingine. Watumishi wa Mungu, fulfill your promises when you've said at home. And the best promise, men who are here listening to me, jengea bibi yako nyumba. The best promise, watu wa Mungu wale mko hapa, wa make sure watoto wasome. That's the best gift you can give. And support your wife to be stable. Usimuone yeye, kuna watu wanaenjoy mabibi zao kukaa nyumbani. How do you allow time for small tasks? Yani, that is, you like performing, spending time, quality time. One of the way is by allowing time for small tasks together. Like what? Work as a team. Sometimes enda mlime together, you can even walk together, undertake something together, including walking, singing, even the choir. Have rituals. Rituals is prayer. Yani, ile mnaomba pamoja, set and discuss priorities, what kind of a house mnajenga, watoto wenu wataenda shule gani. Don't be like it's you only who's deciding. Number two, ingredient, kiungo number two is communicate well with your family. Communicate with your spouse in a meaningful way. Listen lovingly. Listen without judging. Share problems and triumphs. Yaani, sema shida zako kwa bibi yako na ile ushindi umepata. Na furahi pamoja. Communicate at a deeper level. Yaani, ongea kule ndani. Talk about how you connected. In the intimacy, those of you who are married, and romance, take it as a priority for you and your wife. And the Lord will bless you.
How do you communicate? That is for your spouse. Number two, communicate, Roman 2, that is. Communicate with your children appropriately. Verbal communication should cover both speaking and listening. It should not be age appropriate, respect. It should be, sorry, age appropriate, respective, friendly. Appropriate touch is important. Watoto wa Mungu, wazazi wale mko hapa, age appropriate touch is appropriate. When you touch your children, if they are young, you know how you can touch. And when they are old, you know how you can touch. Create boundaries. Kuna watu wengine even wasichana wao, wavulana wao, they overdo. Mpaka unaona hii hapo mipaka inatoka. So as you show this love to your children, have a boundary. Parents, fathers, know how to hug your child. Don't just hug carelessly your daughter, but hug carelessly your wife ama your husband. Bwana asifiwe sana. Sianze kujitetea, lakini mtoto wako hug with care. And that I thank God my daughter is, she's 9 years now. There is a way I hug her. You don't hug her, but I hug her. I bring her here. But my wife, I will hug her. Mean hug carelessly. Lakini mnanisikia watu wa Mungu? Yaani another language wanasema mchafue tu. Your wife mchafue tu, you can. And the body language affects their reaction. So make sure, let whatever you do, let your body and sit upright when you are talking to your children. Fathers, know how to dress when you have children. I said this in my preaching number 1, change is inevitable. Wewe mama, watoto wako, the boys are growing ukiwa nyumbani. I know when we are at home, the healthy lady Gladys will be telling us, we might assume nguo zingine kuvaa when we are home. But na wewe mama, vaa kitambaa sasa kwa leso, so that unajua my boys are here. Sikue tu mtoto na nini. Know that the girls are home. Fathers, kama ukivaa kinyasa, usivae vinyanza ingine iko mpaka vaa kinyasa. Know that my children are here, so that you also show respect. Sema hasa nyumbani. But you ladies seated here nowadays, mnataka kuvaa kakinyasa, mtoto yako boys are here, unaamuka mpaka unaanza kufuruta. Take care of your children. Show them a reputation. I said, growth professionally, it is how you've brought up your children at home. It's not the success in academic achievements. And I told you an example how I grew mpaka kukua a project coordinator in a foreign land. Was the only one a Kenyan in that office. Yes, and I was given 9 countries in charge, going round. Heshima ile ya mama alinifunza vizuri, kupika, kufanya. Sasa wewe ile kupika, kupanga vitu, ofisi unaenda kuwachiwa kidogo, unapanga, wakasema huyu atakuwa in charge. Si mfunze wavulana wenu kufanya fanya vitu. Siseme huyu ni mwanaume muwache. Wamama, wamama, ama mmechoka, tuwachie hapo leo. Yes, I think it's time. I don't know whether it's time, but Pastor James gave me, no, I have some minutes as I finish. Number 3, affirm frequently. Yani, express appreciation. That is what I affirm. Thank you, my wife. I still remain yours. Even today, I will choose you. Affirm. And I said this, some of you or us, we are seated here, lakini tunasema kwamba kama sio watoto wangu hao watoto wangerudishwa kwa mwili yangu. Na hii itawezekana because they are a part of you. Eti isingeonekana boma hii. Affirm that you still remain mine. Beware of criticism. Don't criticize your husband all the time. Unatafuna vibaya. Una dress vibaya. Women, women, women.
Maji unamwaga kutoka kwa bathroom inaingia mpaka kwa nyumba. Wewe mwambie tu, "I enjoy doing this, lakini next time usimwage sana." Sasa akimwaga atasema, "Babes, ulisema una enjoy nini?" Nasema enjoy, lakini ukioverdo niko na vitu ingine nataka kufanya. Find a mean, be aware of criticism, bring it out positively. Man, siku unasema yeye ndiye analeta shida kila wakati. Afadhali useme, "Ninaomba mama, mke wangu, my dear wife, I pray Mungu atusamehe kwa hii makosa tunafanya, some of the nini." Atasema for sure. Alafu muulize, "What are some of the mistakes we do?" Then ataquote, atasema, na wewe uongeze kidogo zako, ndio useme, let's pray for them. Be a person who's aware. Don't criticize your spouse. You belittle her, it will affect even the children. Some of you, you mnatusi, I mean some of us, when I say unatusi bwana yako ama bibi yako kwa watoto. Let us be very careful. Always look for something good and positive. You're wonderful. You are a wonderful woman. You are a wonderful man. I appreciate what you do, the care you give us. I mean, and that will support. Accompany and support your spouse all the time, whenever they are. Well, number 4, pray daily. Set the family altar as a daily top priority. Omba pamoja. Make the family worship a happy experience. Share the spiritual leadership within the family. I think I said this. Nilisema kama uko na watoto, have a program. Wewe Gladys, tusomee fungu. Lakini, I mean, tuimbie. Oh, sorry, unaanza na maombi. Gladys, omba. Wewe yule sijui anaitwaje, assuming ni second born. Wewe leta wimbo. And then wewe tusomee ile sasa fungu ile tunasoma. And then now wewe kama unawauliza, what is that fungu inasema? That is sharing spiritual leadership at home. Usikuje kukaa eti unajua Yesu alisema watoto wangu, hata wanasikia hiyo ni myth unasema. Number 2, don't do devotion before, I mean after eating. Hiyo umetayarisha watoto kulala. Na hata nyinyi wa mama na wa baba, mzee akimaliza kukula atasema wacha nione news kidogo. Akiona news ya Kenya ikiisha atasema mkiomba mniombea, ataingia kwa kitanda. Ukimuita anakataa kukuja. Na mama atalala kwa sofa anasema, mnanisumbua nyinyi, omba tu. And that will grow with your children. Otherwise, ninashukuru Mungu aweze ku... Oh, what is the work of family worship? Number 1, it is educative. Ndio hiyo nimesema you involve all of them so that they can digest and know objectively what a verse or something is saying. 2, it's therapeutic. Therapeutic is medicinal. And I think, I don't know whether it's again Gladys who was saying about that. And then 3 is redemptive, inaleta wokovu, and it will help them. So lastly is that to build a happy family could bring some challenges, but the effort is worth it. Jua kwamba kukua na familia ya furaha na mnafanya hiyo yote haimaanishi shida haitakuwa, lakini kufanya ni vizuri kufanya, baadaye itawarudisha. Some of us niliwaambia tuliombewa vizuri, tunalelewa vizuri, lakini tulienda baada ya chupa kugongwa huko, kupelekwa kwa chera kidogo, nikaanza kuona ama huyu ni yale maneno ya mama. Sasa ndio ikarudi hata leo hii nasema yes, I have two parents, but my mother did so much to make me a man I am today. Why? Our efforts. Lakini baba alikuwa anakunywa analala. The best he can do atakutuma chang'aa. Kienda chang'aa unakunywa maji kama inaonyesha kwa mvua kama ile, unakunywa kidogo, alafu unaweka hiyo maji na drop kutoka kwa mvua unafunga. Unaleta, anakunywa hiyo chang'aa anasema leo mbona iko mbaya, lakini asikie hata wewe mwenyewe unanuka hiyo chang'aa. Lakini mama anasema unaangalia aje namna gani? Umeanza kukunywa chang'aa na wewe unatoroka unatoka, ndio mambo isikuwe mbaya. So it was our efforts were worthy because out of it today I am a pastor. Finally, A well-ordered, a well-disciplined family in the sight of God is more precious than fine gold. Kwamba familia imeelekezwa vizuri na iko disciplined na katika macho ya Bwana ni ya maana kuliko pesa na masomo ya dunia hii. Advent's Home page 32 inasema one well-ordered, well-disciplined family tells more in behalf of Christianity than all the sermons that we can preach. Kwamba familia moja imeelekezwa vizuri na inaadhibiwa vizuri inasema maneno mingi kuhusu Ukristo kuliko zile sermon zote tumehubiri kwa wakati huu wote. Kama kuna familia moja imeshika vizuri hapa prisons, Mungu awabariki sana kwa kuwa mumehubiri zaidi kuliko zile sermons zinakuwa hapa. Na kila wakati tunapofanya, and that is why we pray, even including me, that Mungu aniwezeshe what I do, my children can do it. What I do, my family can do it. And we depend on God. Let me tell you a testimony, and I'm sorry for telling you this. It's a family thing, lakini wacha niseme tu. There is an application as a family my spouse wants to make. Na asubuhi akaniambia, "I am sending you the list of those I want to put as referees. As you preach for God's people, pray for them. That hawa watu Mungu aniongoze ni wao." And yesterday, I mean, before exam, my son told me, "Dad, niombee, I want to be top 10 in our class." There are 300 and something in the class. Then jana akaniambia, "Dad, unajua nini? Mtihani haijatoka. Lakini nashukuru Mungu nimeanza naona mitihani fulani nimeshinda shinda. Sasa hii inamaanisha nitakuwa. Asanti kwa maombi." Sisemi atakuwa, but what I mean, a well-ordered and disciplined on the sight of God. Haimaanishi kwamba imekuwa, lakini inamaanisha kwa uso wa nani? Kwa uso wa Mungu. Na nyuma nimesema hata familia yako ikuwa namna gani, udosari kidogo kidogo haitakosa, lakini ile jukumu unafanya, it is worthy, because the Bible says, train up the child in the fear of the Lord when he is what? Young. Na akikuwa mkubwa. Yes, is it Proverbs chapter 20, I mean 12 verse 6? Eh? 22:6, yes. Thank you. Thank you for that. Mungu atubariki sana. Wangapi wanasema Mungu atubariki?